Nisamehe, sehemu ya 34. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 33 tulisha pale ambapo ilikuwa ni usiku wa saa 7 na mpeleka Joyce nyumbani kwake. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 34. Siku hiyo iliweza kupita na siku nyingine kuingia. Bado shauku ya kutaka kufahamu Amina na Hassan walikuwa na mahusiano gani iliweza kunijia katika moyo wangu. Niliweza kuvumilia siku ile tu, lakini sikuvumilia zaidi nilipokuwa nimemuona Hassan. Jambo la kwanza kumuuliza lilikuwa ni hilo. Bwana, umeuliza kuhusu huyo dada, unamfahamu? Hassan akanitupia swali akiwa anaziangalia picha ambazo swali la kufahamu alikuwa na mahusiano gani na Amina liliweza kutua mbele yake. Akaniuliza Hassan, ningependa zaidi maelezo kutoka kwako kuliko kwangu kwanza. Nilizungumza nikiwa namtazama Hassan. Hassan akazivuta pumzi ndefu na kisha kuzishusha taratibu. Akanitazama. Huyu binti anaitwa Scholastica. Ni msichana aliyenipenda, lakini upendo wake ulitokana na urafiki wake na mpenzi wangu Farida. Nilibaki nimeshangaa mara baada ya kusikia Hassan akimuita kwa jina tofauti na lile ambalo nilikuwa namjua mimi. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa sana leo anaitwa Scholastica, yani kutoka Amina kuja Janet hadi leo kuitwa Scholastica, hiyo ilikuwa ni too much. Nilikuwa nashangaa tu. Wamesema kwamba anaitwa Scholastica, nikamtupia swali, akatikisa kichwa kukubali. Hana jina jingine lolote? Hassan akatikisa kichwa kukataa kwamba hana jina lolote. Nikaendelea kumsikiliza tu. Huyu binti, yani hapa ndo huwa siamini kabisa haya mabinti. Yani alipokuwa anakaa na shuga yake na kupiga story kuhusu ninavyomuhendo Farida kitandani na mambo mengine, si ndo likavutiwa bwana. Siku hiyo likanitega-tega, unafikiri niliacha? Mimi ni mwanaume bwana, nikampa heshima yake. Yani ndo tangu hapo tukawa tumeshaanzisha uhusiano wa siri, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeshavutiwa na mapigo yake. Mtoto ananyumbulika hatari yani. Nikaendelea kumsikiliza Hassan huku nikiwa napata picha ya ule mnyumbuliko aliokuwa anaueleza. Nilikuwa namsikiliza tu. Basi babu, sidogo akagandisha, kitu kikang'ang'ania. Nikaona oho, huu ni msala tayari. Nikamchana makavu nikamwambia kwamba tembee. Akajielizaliza we, lakini mimi nikaweka wambuzi. Maana ningelegeza sasa hivi nahisi ningekuwa nishampoteza mrembo wangu ambaye sijamuona mtamu kushinda yeye. Akajamaza huku akiwa anacheka. Muda wote nilikuwa kimya, nilikuwa namtazama, hata cheko pia alikuwepo. Nilikuwa hata sicheki, nilikuwa namtazama tu Hasani. Basi kumbe dogo alikuwa bado anaishi kwa wazazi wake, si ndo akarudi. Oh, naomba unisaidie, sina pa kwenda, nimefukuzwa. Kipindi hicho mimba hiyo. Nikafanya maamuzi ya busara, nikampangia chumba na kumhudumia hadi anapojifungua. Basi baada ya kujifungua, huruma yangu ikawa imeishia hapo. Nikamtimua akatafute maisha mbele. Hasani aliendelea kuzungumza. Nikamtazama huku nikiwa sitegemei kabisa kwamba rafiki yangu ni mwanaume wa aina ile. Nilikuwa sitegemei kabisa. Nilikuwa nashangaa tu huku akiwa anaendelea kunieleza. Sasa ukufikiria kwamba ana damu yako? Nikamtupia swali. Nimefikiria sana ndio. Nimefikiria sana, lakini ningefanyaje? Nimefanya vile yote kulinda uhusiano wangu na Farida. Umeshawahi kuwaza kwamba yuko wapi sasa hivi? Sijui. Lakini kuna kipindi nilisikia kwamba anajiuza. Sasa sikuendelea kufuatilia kwa sababu hakuwa na umuhimu kabisa kwangu. Hasani, yani kumbe rafiki yangu wewe una roho ngumu kiasi hiki. Ni sawa mwanamke ukuwa unampenda ndio, lakini ukufikiria kiumbe ambacho hakina hatia. Sasa si bora ungetumia mipira kuzuia asije duniani? Nilizungumza huko katika roho yangu nikiwa na hasira. Nilianza kujua pia kwamba katika matatizo yangu na Hasani anahusika kwa namna moja ama nyingine. Nilianza kujua vile. Yani kama si yeye kumtelekeza binti huyo mwenye mtoto, asingekutana kabisa na Emily mpaka kupelekea kuvuruga mahusiano yangu. Lakini nilipofikiria kwamba hata kama singekuwa yeye basi angekuwepo mwingine wa kuvuruga uhusiano wangu, ikabidi nipoe.
Nikashikilia paji la uso wangu nikisonya sonya tu. Ikabidi tu nipoe vile. Vipi mani, mbona hivyo sasa? Unamwonea huruma binti usiyemjua? Hasani akanitupia swali akiwa ananitazama usoni. Nikasonya tu mara kadhaa kabla ya kuanza kuzungumza. Tukiwa tunapata uchungu na huruma kwa watu tunaowajua tu, ni mbaya sana. Huruma inatakiwa kuwa kwa yeyote yule aliyekuwa hai. Lakini mbona umeniuliza kuhusu huyu binti? Hebu nidokeze kidogo, mnafahamiana au? Nikatikisa kichwa kukubali kwamba nafahamiana naye. Hasani akazidisha umakini kwenye kunitazama. Alikuwa ananitazama tu. Mnafahamiana naye kivipi? Yule mwanamke niliyekuhadithia kwamba ameharibu uhusiano wangu na Joyce ndio huyu. Unasemaje? Akauliza kimshangao. Na ndio huyo pia mwenye damu yangu pia. Amenizalia mtoto ambaye yuko kwa dada. Hata mtoto wako pia yupo huko huko. Nilishuhudia uso wa mshangao kutoka kwa Hasani. Alikuwa anashangaa tu. Akanitazama kwa mshangao akionyesha uso uliomshuka kwa fedheha. Alikuwa anashangaa tu. Alikuwa anashangaa tu. Hasa hivi ni kweli haya ambayo unayozungumza? Sina nalohitaji kutoka kwako ili nikuongope. Nilimshuhudia Hasani akiwa anainamisha uso wake chini, na alipokuja kuinua macho yake yalikuwa ni mekundu. Alikuwa analia, alikuwa analia Hasani. Alikuwa ameanza kulia. Hansi, naomba unisamehe rafiki yangu. Naomba unisamehe. Akazungumza huku akiwa anaonyesha lile alilokuwa anazungumza kwenye uso wake. Naomba nisamehe. Nakuomba unisamehe kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mimi ndio nimechangia matatizo yako yote. Naweza kusema hivyo. Nisingemtelekeza Skola basi leo hii asingepata nguvu ya ushawishi kulifanya ile ambalo amelifanya ili kujipatia pesa. Nilibaki kimya pasipo kuzungumza lolote. Donge la uchungu lilikuwa limenikaba kooni. Usijali rafiki yangu, ili tuchukulie kama changamoto za maisha tu. Na hata kama asingekuwa Amina sijui Skola, basi angekuja mwingine, ili mradi tu lilikuwa limeshaandikwa linifikie. Kwa hivyo sio wakati wa kulaumiana. Cha msingi ni kutazama vipi watoto wale walioachwa bila mama watalelewa malezi bora mpaka wasihisi ukiwa nao. Hasani akainamisha uso chini kana kwamba kuna kitu alikuwa anatafakari. Aliinamisha uso wake chini na kisha akainua uso wake na kunitazama. Sawa, tumeshalimaliza tayari, lakini kimbembe kipo kwa yule mwanamke, yule shemeji yako, sijui kama ataweza kunielewa. Kuna wakati ni bora kujilipua kwa uweka wazi ukweli utakao kuacha salama na nafsi yako kuliko kuendelea kuficha kukakuathiri kisaikolojia, ama akaja kugundua mwenyewe. Hiyo itakuwa ni hatari zaidi. What is done is already done. No matter what can you do to change the fact. Sawa. Hasani akajibu tu kinyonge, alijibu tu vile kinyonge. Ya, inabidi tu iwe hivyo. Kama anakupenda basi atakuelewa. Siku zote naamini kama ipo ipo tu. Somo fupi tu nalipata kupitia maisha yangu. Kwa kuwa nilipangiwa kuwa na Joyce, pamoja na mapito yote tuliyopitia, mwisho wa siku Joyce amekuwa tena wa kwangu. So mimi naona mfuate kwa utulivu tu, kisha umweleze. Tena ukitaka aelewe, mpe dozi ya ukweli. Kula vyombo kisawasawa, na kisha hata ukimwambia mtukane mzazi wake ashindwi. Yani jitahidi sana rafiki yangu. Ukimfikisha katika hali hiyo, mara baada ya kurudi katika hali yake ya kawaida, sasa mtumbukizie hili swala, japo ataumia sana, lakini kila akikumbuka dozi ya muda uliopita hawezi react zaidi ya kuumia tu. Nilizungumza vile kumwambia Hasani, Hasani akaelewa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 35. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.